Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Amma ba'd. Ndugu zangu mnaonisikiliza kupitia sauti hii ya Lisanul Arab, biidhnillahi alkarim almannan almalik alghallab, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea na darasa ya 13 katika sehemu ya tamarin, katika sehemu ya mazoezi. Ad-darsu athalitha ashara, somo la 13 katika kitabu hiki Durusu Lughati al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha, juzuu ya kwanza, volume namba 1, tukiwa katika sehemu ya tamarin. Lakini msisahau tu kwamba tulivyovisoma katika vitu muhimu na vya msingi kabisa ni wingi katika maneno ya lugha ya Kiarabu, wingi kadhalika na umoja. Tulianza katika darasa za nyuma na umoja, na darasa ya 13 tumesoma uwingi, na tukasema uwingi umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna jam'ul mudhakkar salim, na kuna jam'ul muannath salim, na kuna jam'u taksir. Na mifano iliyoletwa ni ya jam'ul mudhakkar salim kadhalika na jam'u taksir. Basi katika zoezi letu la kwanza kabisa tunaendelea na mifano ya jamu za aina mbili, jamu ya taksir na jamu ya almudhakkar salim. Yaqulu sahibu alkitab: tamarin, mazoezi. Tamarin, mazoezi. الرقم الأول أو التمرين الأول: حول المبتدأ في كل من الجمل الآتية إلى جمع. Namba moja au zoezi la kwanza, hawil almubtadaa, ligeuze jina lililoanzwa mwanzo, fi kulli min aljumal alatiyati, katika kila sentensi moja, fi kulli wahidatin min aljumal alatiyati, ndio maana yake. Hii tanwini hapa fi kullin wanaita tanwini, imekaa badala ya tamko, badala ya neno kuwepo, ikaondoshwa neno hilo likawepo tanwini. Fi kullin, katika kila neno moja, au fi kullin, katika kila sentensi moja, min aljumal alatiyati, kutokana na sentensi zifuatazo, ila jami'in, kwenda kwenye wingi. Kwa hiyo kitachobadilishwa hapa na kitachogeuzwa ni lile neno la kwanza ambalo Waarabu wanaliita neno la kwanza lililoanzwa mwanzoni mwa maneno unayozungumza wewe, linaitwa mubtadaun. Muda wa kuwa ni jina, si kitendo wala si herufi. Waarabu ama watu wa fani katika lugha ya Kiarabu wanaita mubtadaun. Kwa hiyo unachotakiwa uigeuze hiyo mubtada, uligeuze hilo jina la mwanzo. Ukishaligeuza bila shaka na jina linalofuata pia litageuzwa. Jina la kwanza likigeuzwa na jina linalofuata pia litageuzwa. Kwa hiyo uligeuze jina la kwanza kutoka katika hali min hali mufradi ila hali jam'in, kutoka katika hali ya umoja kwenda kwenye hali ya wingi. Kwa mfano, mithal, mfano hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Haulai tullabun, hawa ni wanafunzi. Tullab ni wingi wa talib. Talib mufrad na tullab ni jamu yake ambayo inaitwa jamu taksiri, ni jamu iliyovunjika vunjika, ni jamu iliyovunjwa ambayo umoja wa jamu hii ambayo ni talib haukuwa salama pindipo tu ulipokuwa umelipeleka katika wingi tamko hili. Kwa hiyo talib ikavunjwa vunjwa, ima kuvunjwa na kuondoshwa ile haraka yake ya fatha katika umoja wake ta, talibun, talibun, ukaweka wewe dhamma katika wingi, ile haraka yake ya fatha katika herufi yake ya mwanzo ta, ukaweka wewe dhamma katika kulipeleka kwenye wingi. Lakini pia alifu kaiondosha kwenye ta, talibun, ta, ukaondosha alifu ukavunja, ukaweka shadda katika lamu na kasra ukaiondosha katika lamu kwenye tali.
Basi almuhimu kwamba ukazidisha tena alifu, kwa hiyo ikawa neno limekuwa broken, neno limekuwa broken likavunjwa vunjwa. Kwa hiyo inaitwa broken plural, inaitwa ni jamu taksirin. Kwa hiyo ikawa tullabun. Kwa hiyo hadha talibun, haulai tullabun, na hadha ni mufrad na haulai ndiyo jamu yake. Haulai ni ismu ishara ambayo ndio jamu ya wingi wa hadha. Haulai maana yake hawa. Hadha talibun, haulai tullabun, huyu ni mwanafunzi wa kiume, hawa ni wanafunzi wa kiume. Hadha tajirun, huyu ni mfanya biashara wa kiume. Haulai tujarun, hawa ni wafanya biashara wa kiume. Hadha hajjun, huyu ni mwenye kuhiji wa kiume. Haulai hujjajun, hawa ni mahujaji wenye kuhiji wa kiume. Hadha rajulun, huyu ni mwanamme. Haulai rijalun, hawa ni wanaume. Hadha kabirun, huyu ni mkubwa. Haulai kibarun, hawa ni wakubwa. Hadha saghirun, huyu ni mdogo. Haulai sigharun, hawa ni wadogo. Hadha qasirun, huyu ni mfupi. Haulai qisarun, hawa ni wafupi. Hadha tawilun, huyu ni mrefu. Haulai tiwalun, hawa ni warefu. Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Haulai auladun, hawa ni watoto wa kiume. Hadha ibnun, huyu ni mtoto wa kiume. Haulai abnaun, hawa ni watoto wa kiume. Hadha ammun, huyu ni baba mdogo. Neno ammu ni linashika nafasi ya ndugu wa baba, ndugu yake baba wa kiume, awe ni mdogo kuliko baba au awe ni mkubwa kuliko baba, ataitwa ammun. Muda wa kuwa amezaliwa na baba mzazi ataitwa ammun, awe yeye ndio mkubwa au awe yeye ndio mdogo, ataitwa ammun katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo akiwa mmoja mufrad itakuwa ammun, na wingi wake itakuwa a'mamun. Hadha ammun, haulai a'mamun, hawa ni mababa wadogo. Hadha shaykhun, huyu ni mzee. Haulai shuyukhun, hawa ni wazee. Kwa hiyo inategemea shaykhun hapo lilipokaa na linapotumika linatumika mahala gani. Inawezekana shaykhun ikawa na maana ya mtu mwenye ilmu kubwa, mwenye ilmu nyingi, akaitwa shaykhun. Lakini shaykhu pia ina maana ya mtu mwenye umri mkubwa, mtu mzima, mzee. Hadha shaykhun, huyu ni mzee. Haulai shuyukhun, hawa ni wazee wa kiume, au shaykhun, mzee wa kiume. Hadha dhaifun, huyu ni mgeni, sio dhaifu. Hapana, hadha dhaifun, huyu ni mgeni. Haulai dhuyufun, hawa ni wageni. Hadha zamilun, huyu ni rafiki. Haulai zumalau, hawa ni marafiki. Neno zamil kama tulivyozungumza linakuwa lina tofauti na neno sadiq kama tulivyokuwa tumeeleza hapo nyuma. Sadiq ni rafiki wako kipenzi wa ndani kabisa, ambaye unampa habari zako za kweli na yeye anakupa habari zake za kweli, unampa habari zako za siri na yeye anakupa habari zako za siri, kwa sababu ya mahaba na mawadda yale mliokuwa nayo pamoja. Na zamil rafiki tu wa kawaida ambaye pengine unaamiliana naye, unashirikiana naye katika nafasi ya kazi, katika cheo kimoja, kazi moja mnayofanya, pengine mnafanya kazi katika kampuni moja, mnafanana, pengine wote ni wanafunzi au pengine wote ni walimu, hawa watakuwa ni zumala au huyu atakuwa ni zamili. Kwa hiyo kullu sadiq anaweza akawa ni zamil, lakini sio kullu zamil akawa ni sadiq. Inawezekana kwamba kullu sadiqin zamil walaysa kullu zamilin sadiqun. Haulai zumala, neno zumala kadhalika haliingiwi na tanwini hapo lilipo, kwa sababu kama tutakapokuja kuliona na kuzitaja sababu zake. Zumala, zumalau, sio zumalaun, zumalau. Hadha faqirun, haulai fuqarau, huyu ni fakiri au ni fukara na hawa ni mafukara. Haulai fuqarau, pia nalo waliingiwa na tanwini. Wanasema ghaliban, mara nyingi neno lililokuwa katika mzani wa fa'il, mufradi yake umoja wake ukiwa unajengwa juu ya neno fa'il, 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 ghaliban mara nyingi wingi wake unakuja fu'alau, fu'alau. Mfano zamil ala wazni fa'il, zumalau, fu'alau, faqir, fa'il, fuqarau, fu'alau. Kadhalika shahidun, fa'ilun, shuhadau, fu'alau. Kadhalika karimun, kuramau, karimun, kuramau.
Alimun, ulamau, adhimun, udhamau, na rahimun, ruhamau, na mingine mengi. Na likiwa neno hilo limekuja katika mzani huu, lakini kuna baadhi ya herufi kama mbili zinafanana. Kwa mfano kuja fa'ilun, ikawa ile aini pale yenye kasra na alafu ile herufi ya mwisho zikawa ni herufi za namna moja zinafanana. Kwa mfano habibun, habi, kuna ba hapo na bun, habibun, basi itakuja katika mzani wa af'ilau, ahibbau. Kama mfano azizun, a'izzau, habibun, ahibbau, shadidun, ashiddau, inakuja sio habibun hubabau, shadidun shudadau, azizun uzazau. Si namna hiyo. Hii ni lugha ya Kiarabu na ina adabu zake na kanuni zake. Kwa hiyo ni lazima ufuate misingi ya wenyewe Waarabu wale al-aqhah. Tayib, kwa hiyo maneno ya sampuli kama hii, mfano zumalau, fuqarau, hayaingiwi na tanwini. Hadha ghaniyun, haulai aghniyau, pia haliingiwi na tanwini. Hadha sadiqun, haulai asdiqau, asdiqa ni marafiki na aghniya ni matajiri. Hadha tabibun, haulai atibbau, huyu ni daktari wa kiume na hawa ni madaktari wa kiume. Tabibun, atibbau, sio tabibun tubabau. Kwa vile tumesema ala wazni fa'il fu'ala, kwa hiyo na wewe ukateremka tu ukasema tabibun tubabau, si sawa sawa. Hadha fata, huyu ni kijana wa kiume ama ni mvulana. Haulai fityatun, hawa ni vijana wa kiume. Hadha akhun, huyu ni kaka. Haulai ikhwatun, hawa ni makaka. Hadha jadidun, huyu ni mpya. Haulai jududun, hawa ni wapya. Usije ukasema hii jadidun, kusema hadha jadidun, kusema haulai judadau, si hapa. Au haulai ajiddau, si sawa. Kusema judadau au ajiddau si sawa, kutokana na haya tuliyozungumza hapo nyuma, si sawa. Hadha jadidun, haulai jududun, huyu ni mpya na hawa ni wapya, au hiki ni kipya na hivi ni vipya. Hadha mudarrisun, haulai mudarrisun. Kwa hiyo tangu tulipoanza sentensi namba 1 katika mifano, kuanzia pale tajirun, tujarun, hadha tajirun, haulai tujarun, hujjajun, rijalun, kibarun, sigharun, qisarun, tiwalun, auladun, abnaun, a'mamun, shuyukhun, dhuyufun, zumalau, fuqarau, aghniyau, asdiqau, atibbau, fityatun, ikhwatun, jududun, mpaka hapo nambari 20. Sentensi zote hizo jamu zilizokuja zinaitwa jamu taksir, broken plural. Na kuanzia nambari 21, hadha mudarrisun, haulai mudarrisun, hadha muhandisun, haulai muhandisun, hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu, haulai mudarrisuna, hawa ni walimu. Hadha muhandisun, huyu ni mkandarasi, huyu ni injinia, haulai muhandisun, hawa ni mainjinia. Hadha fallahun, huyu ni mkulima, haulai fallahun, hawa ni wakulima. Hadha mujtahidun, huyu ni mwenye kujitahidi, haulai mujtahiduna, hawa ni wenye kujitahidi. Hadha muslimun, huyu ni muislamu, haulai muslimuna, hawa ni waislamu lakini wa kiume. Kwa hiyo kuanzia nambari 21, mudarrisuna, muhandisuna, fallahuna, mujtahiduna, muslimuna, hii ni aina ya pili ya jamu, nayo ni jamu mudhakkar salim, jamu inayokusanywa kwa ajili ya wanaume tu, tena vitu vile ambavyo vinakuwa vina akili ghaliban, mara nyingi. Mudarrisuna, muhandisuna, fallahuna, mujtahiduna, muslimun. Huongezwa wau na nuni mwisho au huongezwa ya na nuni mwisho. Muslimun, muslimin, mujtahidun, mujtahidin, fallahun, fallahin, muhandisun, muhandisin, mudarrisuna, mudarrisin. Inategemea na pale lilipokaa neno hilo katika mawekeo yake ya Arabu limekaa mahala gani. Kwa hiyo hii ni mifano inayoelezea baadhi ya jamu ambazo sisi tumezichukua. طيب، كذلك التمرين الثاني، تمرين نمبر 2، حول المفردات التي تحتها خط إلى جموع كما هو موضح في المثال. Zigeuze mufradati, yani vocabulary, yani maneno moja moja, geuza neno moja moja, allati, maneno ambayo tahtaha khattun, chini yake kuna mstari, ila jumu'in, kupeleka kwenye jamu nyingi, kama huwa muwaddahun fil mithal, kama ilivyowekwa wazi katika mfano, kama Ilivyowekwa wazi katika mfano. Hebu angalia mifano. Tunataka ugeuze neno moja moja ambalo limepigiwa mstari wake chini, upeleke kwenye uwingi, na likigeuzwa neno hilo, ukishaligeuza ujue kwamba kuna baadhi ya maneno pia yatakuwa ni yenye kugeuzwa kutokana na kufuata ili neno ambalo limegeuzwa. Kwa mfano mithal, man hadha ar-rajulu huwa hajun. Man hadha ar-rajulu, ni nani huyu mwanamme? Huwa hajun, yeye ni mwenye kuhiji. Yeye ni mwenye kuhiji. Kwa hiyo ukigeuza utasema hivi, man haulai rijalu hum hujjajun. Umegeuza ismu ishara, lakini pia na umegeuza arrajulu. Ulipogeuza arrajul uipeleka kwenye rijal, basi na ile hadha itageuka itaenda kwenye haulai, na ile hum itageuka, ile huwa itageuka pia itaenda kwenye hum, na hajun itageuka itakuwa ni hujjajun. Zote zitageuzwa kwenye kwenda kwenye wingi. Man hadha ar-rajulu huwa hajjun. Man haulai ar-rijalu hum hujjajun. Tayib, min aina hadha at-talibu? Huwa min al-hindi. Ukigeuza utasema min aina haulai at-tullabu hum min al-hindi. Aina at-tajiru al-kabiru? Huwa fi as-suqi. Aina at-tujjaru al-kibaru? Hum fi as-suqi. Aina al-mudarrisu al-jadidu? Huwa 'inda al-mudiri. Aina almudarrisuna aljududu? Hum inda almudiri. Aina at-talibu aljadidu? Ahuwa fi alfasli. Aina at-tullabu aljududu? Ahum fi alfasli. Ahadha at-talibu ghaniyun? La, huwa faqirun. Ahaulai at-tullabu aghniyau? La, hum fuqarau. Je, huyu mwanafunzi ni tajiri? Hapana, yeye ni fakiri. Kwa hiyo ukigeuza watasema haulai tullabu aghniyau, je, hawa wanafunzi ni matajiri, hawa wanafunzi wa kiume? La, hapana. Hum, wao, fuqarau, ni mafakiri kwa sababu ni wengi, mafukara, maskini. Man hadha arrajul, ni nani huyu mtu? Man hadha arrajulu, nani huyu mwanaume? Huwa dhaifun, yeye ni mgeni. Man haulai rijalu hum dhuyufun, wao ni wageni. Li akhun kabirun huwa talibun bil jami'ati, ninaye kaka mkubwa, yeye ni mwanafunzi chuo kikuu. Aina asema li akhun kabirun huwa talibun bil jami'a. Li ikhwatun kibarun hum tullabun bil jami'ati. Aina sadiquka? Dhahaba ila al maktabati. Aina asdiqauka? Dhahabu ila al maktabati. Angalia kitendo dhahaba. Katika malengo tuliyochukua tulisema kwamba dhahaba inapoegemezwa kwenda kwenye wawu ya jamaa inajulisha uwingi. Kwa hiyo dhahaba, dhahabu, kataba, katabu, akala, akalu, jaa, jau, qala, qalu, nama, namu, takallama, takallamu, qaraa, qara'u. Inaegemezwa kwenye wawu ya jamaa ya wanaume. Kwa hiyo dhahaba amekwenda mmoja, dhahabu wamekwenda wengi. Muhammadun lahu ibnun saghirun huwa talibun fil madrasati. Muhammadun lahu ibnun saghirun, ay Muhammadun lahu abna'un sigharun hum tullabun fil madrasati. Azamiluka mujtahidun? Na'am, huwa mujtahidun. Azumalauka mujtahiduna? Na'am, hum mujtahidun. Wahakadha. Kwa hiyo utashika, utaendelea kutafuta baadhi ya mifano, baadhi ya amthila, alafu utaendelea mwenyewe kudadavua na kujiwekea mifano wazi. Adhifi al-asma al-atiyata marratan ila ismin dhahirin wa ukhra ila dhamirin kama huwa muwaddahun fi al-mithal. Anasema yafanye mudhaf yenye kuegemezwa majina yafuatayo. Mara ya kwanza ila ismin dhahirin, yataegemezwa kwenye jina lililokuwa wazi, kwa maana mudhafu ilayhi wake itakuwa ni jina la wazi wazi linaonekana pale. Wa ukhra ila dhamirin, na mara nyingine utaegemeza majina haya mudhafu ilayhi wake iwe ni dhamiri, kama huwa muwaddahun fil mithali, kama ilivyokuwa wazi, imewekwa wazi katika mfano. Kwa mfano mithali abnaun, abna adhif, lifanyie idhafa liwe mudhafu neno hili, mudhafu ilayhi wake iwe ismun dhahirun mara ya kwanza. Kwa mfano abnau, abnau Muhammadin, abna ni mudhaf, Muhammadin mudhafu ilayhi. Ukilifanya abna ni mudhaf alafu ukaleta mudhafu ilayhi dhamiri, utasema abnauhu, watoto wake wa kiume. Asmaun, asma'u tullabi mara ya kwanza. Mara ya pili asma'uhum. Zumalau, zumalau Hamidin mara ya kwanza. Mara ya pili zumalauka. Asdiqau, asdiqau almudarrisi Mara ya pili asdiqauhu na kuendelea. Iqra mithala tamrinu rabi', iqra mithala thumma hawwil aljumal alatiyata mithlahu. Soma mfano kisha ugeuze, kisha geuza sentensi zifuatazo mfano wake. Mithal at-talibu dhahaba ila al-mat'am. Kigeuza kwenda kwenye wingi utasema at-tullabu dhahabu ila al-mat'am, wanafunzi wamekwenda mat'am. Kwa hiyo sentensi hizi mbili, kwa maana sentensi ya kwanza at-talibu dhahaba, ukianza na jina kama unapeleka kwenye wingi, jina likiwa lina maana ya uwingi na kitendo chao kikija baada ya jina hilo, basi kitendo inabidi kimaanishe uwingi. Kwa mfano at-tullabu, huwezi kusema dhahaba, utasema at-tullabu dhahabu, kwa sababu umeanza na jina la uwingi alafu umefuatishia kitendo. Lakini kama kikianza kitendo mwanzo alafu likaja jina lenye kumaanisha wingi, kitendo hicho kitakuwa cha mmoja, lakini wafanyaji wake watatajwa pale kwa tamko la wingi. Kwa mfano dhahaba, utasema at-tullabu. Huwezi ukasema dhahabu at-tullabu, kwa sababu itakuwa dhamiri pale ndio inashika nafasi ya mtendaji na ile jina pia itakuwa nafasi ya mtendaji. Si sawa. Ukianza na kitendo cha wengi alafu ukaja kuwataja wale watenda wenyewe, itakuwa ni lazima kitendo hicho ukiepushe na wau ya jamaa, na lile jina ndio litakuwa linamaanisha wingi. Kwa hiyo dhahaba tullabu. Lakini ukifanya vice versa, ukifanya jina ndio limeanza mwanzo lenye kumaanisha wingi alafu kikafuata kitendo, basi kitendo ndio kitamaanisha wingi, kitendo pia kitamaanisha wingi na jina kitamaanisha wingi. At-tullabu dhahabu, at-tullabu katabu, at-tullabu ja'u, at-tullabu qalu, at-tullabu qara'u. Lakini ukianza na kitendo utasema qaraa at-tullabu, kataba at-tullabu, akala at-tullabu, qala at-tullabu, jaa at-tullabu na kuendelea. Tayyib. Ndio maana akasema at-talibu dhahaba ila al-mat'ami, mwanafunzi amekwenda kwenye sehemu ya kulia chakula. At-tullabu dhahabu ila al-mat'ami, wanafunzi wamekwenda kwenye sehemu ya kulia chakula. At-talibu jalasa fil fasli, mwanafunzi wa kiume amekaa katika darasa au amekaa darasani. At-tullabu jalasu fil fasli. Almudarrisu kharaja min almadrasati, almudarrisuna kharaju min almadrasati. Attajiru dhahaba ila suqi, attujaru dhahabu ila suqi. Lakini kama ungeanza na kitendo alafu ukaja na wingi, ungesema jalasa tullabu, kharaja almudarrisuna, dhahaba attujaru na kuendelea. Iqra waktub. At-tamrinu al-khamis, zoezi namba 5, soma na andika. Iqra waktub, soma na andika. Tayib. Nasema at-tullabu fil fasli, at-tullabu fil fasli, kwa sababu hii ni tamrina na hili ni zoezi la kuweza kujisomea, basi tulifanye ni darsa ijayo insha Allah. Barakallahu fikum wa sallallahu alaykum wa jazakumullahu khairal jazaa.